Kwa majina anaitwa Shabani Maganga, makamu mwenyekiti wa timu ya Wizara ya Mambo ya Nje. Na nimekuja huku kama kiongozi wa msafara kwa niaba ya kamati tendaji ya SHIMIWI kwa ajili ya kukabidhi vifaa na vitu mbalimbali kwa kituo hichi cha Watoto wa Afrika, kwani hili zoezi huwa ni kama utaratibu ambao tulikuwa nao SHIMIWI. Huwa kila mkoa tunaenda huwa tunatenga siku maalum ya kwenda kuwatembelea vituo vyenye uhitaji maalum, na sisi kama SHIMIWI mkoa wa Mwanza tulipanga leo tarehe 15 kwa ajili ya kufanya ziara hii fupi kwa ajili ya kutembelea kwenye hivi vituo na kutoa misaada mbalimbali. Kwa hiyo sisi ambao tumekuja hapa kwenye kituo cha Mtoto wa Afrika tumeleta hivi vitu mbalimbali na tumewakuta watoto na wamefurahia ujio wetu na wamevipokea kwa furaha. Kwani hili na waasa watumishi wenzangu wote pale walipo waweze kufanya hili zoezi, kwani hili ni ibada na linajenga upendo kwa watoto ambao wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo nawashukuru sana kamati tendaji kwa kuendeleza hili tukio kwa kila mkoa ambapo tunapoenda, kwani linajenga undugu na linajenga upendo, linajenga amani na linatangaza shirikisho letu la SHIMIWI, kuonyesha SHIMIWI ni watu ambao wanajali watu tofauti tofauti, kuanzia na watu ambao sio wenye mahitaji maalum.
Naitwa Lucy Katonkola, ni afisa ustawi wa jamii, natokea manispaa Ilemela, lakini vile vile ni mratibu wa makao ya watoto yaliyopo manispaa Ilemela. Katika manispaa yetu ya Ilemela tuna jumla ya makao 10. Mojawapo ya makao ni makao haya ambayo wageni wamefika, yanaitwa makao ya watoto wa Afrika. Katika makao haya tuna jumla ya watoto 105, kati yao 68 ni watoto wa kiume na watoto 37 ni watoto wa kike. Watoto hawa wanakuwa wametoka katika mazingira mbalimbali, mazingira hatarishi. Wengine wanakuwa ni yatima, lakini wengine wametelekezwa na wazazi wao, lakini wengine wanajilea wenyewe na wengine wanakuwa wamefanyiwa ukatili majumbani kwao. Kwa hiyo wanajamii kwa kushirikiana na ofisi za ustawi wa jamii tunaokoa na tunawaleta katika moja ya makao ambao kama makao kama haya hapa. Makao haya yanaongozwa na NGO, yani mashirika sio ya kiserikali na hayana mfungamano wowote na kidini. Kwa hiyo hapo katika manispaa ya Ilemela, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Peter Onyango. Mimi ni afisa wa ustawi katika makao haya ya watoto, lakini pia ni msimamizi wa makao haya kama meneja wa makao. Nafanya kazi hapa kuwahudumia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, ambao wamepoteza mawasiliano na wazazi wao na mwisho wa siku wakapata kibali kwa ajili ya kuishi katika makao haya ya watoto. Tunapokuwa nao kwenye makao haya tunatoa malezi mbadala, ikiwa ni maana kwamba kuwahudumia upande wa chakula, huduma za matibabu, malazi pamoja na elimu, ikiwa na maana ya watoto ambao walikuwa wametoka majumbani kwao na mwisho wa siku walipokuwa wamejikuta wameingia mitaani, tayari walikuwa wanasoma katika shule mbalimbali huko katika maeneo waliokuwa naishi. Kwa hiyo wakifika kwenye makao haya tunawarejesha shuleni wanasoma, wakati taratibu za kutafuta familia zikiwa zinaendelea. Makao haya yamesajiliwa rasmi na yana uwezo wa kuchukua watoto 102 kwa pamoja, wa kike na wa kiume, wenye umri kati ya miaka 5 mpaka 17. Sasa hiyo ndio idadi ambayo wakati fulani inaweza ikazidi hapo kulingana na jinsi ambavyo wingi wa watoto wanaoingia mitaani, lakini wakati fulani idadi hiyo pia inaweza ikapungua kwa sababu kazi kubwa inayofanyika ni kutafuta familia, na mwisho wa siku familia zikipatikana, basi tunashirikiana na idara ya ustawi wa jamii pamoja na taasisi zingine zinazofanya kazi na watoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hao wanarejea katika familia. Lakini sasa hiyo kazi ya kurejesha watoto katika familia wakati fulani inachukua muda mrefu, kwa sababu hizo changamoto ambazo zimefanya watoto kutoka kule majumbani na kuingia mitaani huwa zinatatuliwa kwa njia ambayo inachukua muda kidogo. Kwanza tunafanya tracing baada ya kujenga mahusiano mazuri na watoto, lakini baada ya kufanya tracing tunafanya Kufanya tathmini na ambayo inatusaidia kutengeneza mpango wa huduma, na mwisho wa siku tunapata muda mzuri sasa wa kurejesha watoto katika familia zao. Na katika kufanya hizi kazi za kuhudumia watoto ni kazi ambazo zinahitaji rasilimali fedha. Wakati fulani tunapokuwa kuna upungufu mkubwa wa fedha, basi inakuwa ni vigumu kwa taasisi kwa ajili ya kutoa huduma, hasa kutoa huduma zile ambazo zinakidhi haja na mahitaji pale ambapo inatokea kwamba kuna upungufu mkubwa wa fedha. Lakini kupitia kwa wadau mbalimbali ambao wanatusaidia, basi tunajitahidi kadri tunavyoweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wakifika katika makao haya basi wanahudumiwa kulingana na mahitaji yao. Lakini lengo kubwa kama nilivyosema awali ni kwamba tunashirikiana na serikali ambayo inatusimamia na tunapata support kubwa sana kutoka idara ya ustawi wa jamii pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watoto wanapata hifadhi hapa ya muda, na wale ambao wanatokea kwamba wamekinzana na sheria au waliofanyiwa ukatili, basi tunashirikiana na idara ya ustawi wa jamii pamoja na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya ukatili dhidi ya watoto basi wanafikishwa katika vyombo vya sheria ili watoto waweze kupata haki zao za msingi. Kwa hiyo kwa ufupi, taasisi hii ndio kazi ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanahudumiwa na mwisho wa siku warejee katika familia zao.
Kwa majina yangu naitwa Juma Joseph, nasoma darasa la 4 shule ya Buswelu. Wageni mliokuja kutembelea tunawashukuru. Mungu awabariki mlipotoa, Mungu akawazidishie katika kazi zenu, Mungu akaonekanie.
Kwa majina yangu naitwa Shamila Magadula, nasoma kidato cha sita, ni mtoto hapa makao ya watoto wa Afrika. Niko hapa kwa niaba ya watoto wote kuwashukuru wageni au kuwashukuru watu ambao wamekuja kututembelea. Kwa kweli Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa ila tutaombea tu kwa Mungu. Lakini pia waendelee na moyo huo huo, kwa sababu sio wote wenye moyo kama wako wa kujitoa, ila ni wachache sana. Nachoomba tu waendelee, maana Mungu atazidi kuwabariki. Amina.